Tatizo una muda nalo gani?
Toka 2009.
Unaishi wapi?
Msimbazi Center.
Leo ni siku ngapi unatumia dawa?
Ya saba.
Grupu lako ni grupu gani? Grupu lako ni grupu gani?
Sijajua group.
Awawa. Unaizungumziaje wiki moja ya dawa ulizotumia?
Kwamba zina nani vipi?
Tija gani umeona?
Naona tu nakojoa sana, yani hicho. Sijawahi kuwa nakojoa sana kama safari hii. Tatizo lingine na miwasho kabla ya dawa, bado nawashwa. Yaani nawashwa balaa, afu kama natoka na vipele vipele.
Ni wapi na wapi unapowashwa?
Mwili mzima, mwili mzima.
ARV umetumia miaka mingapi?
Toka 2011.
Unatumia kidonge kimoja au viwili?
Kimoja.
Kimoja. Unatumia muda gani?
Kwa miezi 6.
Unatumia muda gani? Yaani
Asubuhi saa 2.
saa 2 asubuhi. Na ni sehemu zipi unazowashwa hasa? Kwa mwili mzima kwa maana?
Yaani tumbo, matako, mapaja, umu, kote.
Hospitali gani unachukulia dawa?
Temeke.
Temeke. Kabla hujaanza hizo dawa ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na 85.
Sasa hivi una kilo ngapi?
Ilikuwa 60. Sasa hivi na 83.
Na unapima uzito kila muda gani?
Kila nikienda hiyo miezi 6.
Kila ukienda miezi 6 unapima uzito. Kwa kila baada ya miezi 6 zinaongezeka kilo ngapi?
Hapo sijafuatilia, maana hiyo 83 na muda nayo miezi 6 ile, sijajua nikienda hii mwezi wa kwanza utakuwa vipi.
Tumbo lilikuwa hivyo hivyo kabla hujaanza hizo dawa?
Tumbo ninalo tu siku zote.
Na hospitali yako unavyoambia kuwashwa wanasemaje?
Napewaga zile dawa za allergy tu, wanasema allergy allergy. Lakini hili tatizo ninalo muda, yaani kuna dawa nikitumia erythromycin inaweza ikakaa sawa kama mwezi, mwezi inarudi tena. Ikirudi sasa miezi miwili mitatu, hata utumie nini.
Kwa wao ndo wanakupa hizo dawa za kuondoa mwasho, wanakufanya wanafanyaje?
Wao wamenipa kuna dawa fulani zikaisha, bado nawashwa. Hii kuna mtu tu akaniambia kwamba tumia hii, mimi mwenyewe niliwashwa hivyo hivyo nini, nikatumia nikapata nafuu. Juzi juzi tena nimetumia bado, yaani ndo limezidi naona sasa hivi.
Ikitokea umepata negative, kitu gani utajifunza?
Najifunza nitatulia tu, maanake
Maana yake
kuhangaika huku ndo maana nilikuwa na mume sasa
Halo. Marhaba, nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Ulikuwa?
Nilikuwa na mume sasa akapooza mwaka 2008.
Nikapoza.
Ndo nikawa nahangaika sasa, sina kazi, sina maana alikuwa hataki nifanye kazi yoyote. Sasa ndo mara huyu mara huyu, sijachukua muda, na nikienda naenda na cheki na cheki, ndo hayo nikaja nikagundua.
Yaani mume alipopata ugonjwa ndio wewe sasa ukaona bora utafute njia za kujisaidia. Ndio maana ukutana na huyu na huyu na huyu. Kati ya hao uliokutana nao mmoja akawa na changamoto. Unamfahamu?
Namfahamu, maanake kuna watu waliniita wakaniambia yule mtu unatembea naye anaambukiza watu matatizo. Mimi nikakataa, nikasema mimi sitembei naye. Kumbe ndo huyo huyo ameshakufa.
Amefariki. Sasa hivi una kazi gani
Sasa hivi na genge genge tu pale nyumbani.
ambalo unaona linaweza likakufanya utulie?
Natulia. Na kuna huyo naye alopooza. Japo tumetengana lakini tupo nyumba moja, kwa hiyo anatoka toka hivyo hivyo, akija analeta chochote tunaishi.
Mmetengana kivipi? Yani mmepeana talaka au?
Tumeachana yani tumetengana.
Lakini bado mnakaa nyumba moja. Lakini bado ana
Lakini kila mtu chumba chake. Ila namsaidia kwa sababu ni mgonjwa. Kufua, kupika hawezi. Na nimezaa naye watoto wawili, kwa hiyo naona kumwacha vile. Nilishaondoka nikaenda Gongo la Mboto kwa mama. Lakini nikafikiria naona sio sawa.
Ni jambo zuri kumsaidia mtu ambaye na watoto wakubwa kidogo au bado wadogo sana?
Wakubwa. Mmoja 22 wa kiume, mwingine 17
No.
wa kike.
Haya bwana, mimi nimepata negative. Kwenye kipimo nilichokipima nimepata negative. Ushauri wangu ni ule ule tu ambao nawashauri watu wengine wote, ndani ya miezi 3 jizuie kukutana na mtu. Baada ya hapo utajua wewe sasa ustaarabu ambao utaenda nao. Kwa hiyo dawa sasa tumia mara mbili, tumia asubuhi na tumia na jioni.
Ile ya nini niache mchana, si ndio?
Mchana iache.
Ya mfuto kijiko.
Mchana inabidi uiache.